Haya, asante sana Mr. Speaker, na asante sana wanamemba wote wa bunge la mwananchi Jacaranda kwa kukuja jioni ya leo kusikiza mambo moto moto, kwa sababu mambo imechemuka. Na asante sana wana media wale ambao wako live na wale pia wana record ndio wa edit waweke. Tunawashukuru kwa kazi mzuri. Mr. Speaker, before niende kwa mada, nataka niseme namna hii. Kwa sababu tumeona ma-CS wamechaguliwa na tumeona wale ambao walikuwa wanapinga serikali wameingia ndani, wamepewa viti. Na mimi kama Nuru Okanga, kwanza nataka kesi zangu zote ziondolewe, ndio pia mimi nitaamua kama nitajoin ama sitajoin. Na hata hizo kesi zikiondolewa, siwezi join, nitakaa pending kwanza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sio lazima watu wote wakuwe kwa government. Tunaweza fanya kazi ya upinzani sisi kama vijana kujibuild kesho, kwa sababu hao wazee wanaenda nyumbani. Hao wazee wanaenda nyumbani na wengi wao wanamaliza tamu yao hii tamu hii mwaka, yaani hii tamu ya Ruto ndio Ruto ataenda na wao nyumbani.
Sema term one.
Tamu 1. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka kuomba hivi, mtu kama Babu Owino apewe kiti yenye ilikuwa Opiyo Wandayi pale kwa bunge, apewe ile kiti ilikuwa Opiyo Wandayi, Babu Owino minority, Babu Owino apewe, kwa sababu yeye hiyo minority leader.
Inaitwa
Please don't love more, don't love more, don't love more. Mr. Speaker, hiyo mambo ya minority leader sio lazima ukubaliane na serikali. Hiyo ni chama inakupea. So chama ya ODM na waomba na Mheshimiwa Raila Odinga, kiti ya Opiyo Wandayi wapee Babu Owino. Na mimi nataka niambie vijana, msifurahie kwa sababu kuna baadhi watu wamepewa kazi. Ni jukumu letu kama vijana kujitengeneza. In future tutaweka wapi hii Kenya? In future tutaweka wapi Kenya? Msifurahie kwa sababu atuwe ni Mjaluo na mtu fulani amepewa upande wa finance, atufurahie. Je, wewe kama yule nani amepewa, anaitwa nani? Mbadi.
Tuambie.
Mbadi kama amepewa Minister of Finance, kwa nyumba yake atakusaidia nini? Hiyo ni pesa itaenda kwa nyumba yake. Angalia kwa nyumba yako. Hata Oparanya amepewa CS, atanisaidia mimi? Hiyo CS ya Oparanya itanilishia bibi yangu, itanilishia watoto, itasomesha watoto. Tujiangalie sisi kama vijana, sisi kama vijana.
Nuru, kuna swali pahali.
Mr. Speaker, let me finish my point.
Tulia, tulia, nitakupea time, nitakupea time. Acha mzee aulize swali.
Nuru, kama huwezi ulizwa swali tutaku.
Acha.
Mr. Speaker, please protect me
Nyamaza kidogo.
Yeah,
when my phone members ask me question.
yes, nimekulinda.
Sawa, Nuru Okanga, nataka kuuliza hivi. Why do we choose why mbona sawa, mbona tunachagua hawa waziri?
Can you ask me in English, in Kiswahili? I don't understand English.
Sawa, mbona tunachagua hawa waziri? Kama unasema tukichagua mtu kama John Mbadi kama treasurer, hawezi kuletea unga kwa nyumba yako. Opiyo Wandayi minister kama mining, hawezi kufanyia kitu. Why, mbona tunawachagua hawa?
Go and stand there and I'll ask you, I'll give you.
Wachana kizungu.
Mr. Speaker, sijasema kuchagua ma-CS ni mbaya, na mtu asiniweke maneno kwa mdomo. Nimesema sisi kama vijana, kwa sababu wale ma-CS ukiangalia wote wanaelekea miaka 50, wengine wako na 70, wengine wako na 80. Wewe kama kijana uko na degree na uko na miaka 30 na uko hapa Jacaranda unapiga makofi ati Oparanya amepewa CS, you are stupid. Haufikiri? Kuna vijana Mr. Speaker wamesoma na wanataka hizo nafasi. Hawa wazee wametengeneza pesa. Oparanya ni ndugu yangu, amekuwa governor for 10 years, amekuwa MP 15 years.
Ni nini amekosa kwa nyumba yake? Na amekuwa minister. Kama ni pesa ako nayo, awachie wale watu wazazi walilipia watoto wao school fees na wameipita, wapewe hizo ma CS. Mimi sijapinga, but tunaangalia sisi kama vijana tutakuwa wapi na hii Kenya yetu, kama kazi itakuwa inaenda kwa wazee na tunakuja hapa tunapiga makofi.
Watu wa 70 years.
Mr. Speaker, when I'm finished, mimi ni mtu reasonable.
Hey! When you are finished, yeah. Yes.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi na Kenya inisikize, kwa sababu tumekuwa na mtindo ya kwamba Raila Odinga akiongoza maandamano, Raila Odinga ni mzuri.
You are very wise. Orera ward.
Raila Odinga akipanga aingie kwa serikali, amesaliti wa Kenya. Chukua baba yako nyumbani na uchukue mama yako nyumbani, umweke kwa barabara aonyeshe Wakenya macho,
Umeanza kuongea, endelea.
kwa sababu Raila Odinga amefaitia hii Kenya for long, na yeye ndiye ameleta hii democracy. Watu wengi wamekuwa akimtukana akiwa nje ya serikali anaharibu biashara, akiingia ndani anaharibu serikali. Which is which?
Ati mchawi ni mchawi.
What do you want?
Hey.
Fellow Kenyan, what do you want from Baba?
Yes.
Mnataka nini? Every time Baba, when you make a decision, Baba, you are not right. And when Baba andamana in barabara, Baba is right. Sisi hatutaruhusu. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi najua ya kwamba Raila ameshapeana makabineti, Baba ameshapeana makabineti na Ruto amesoma leo. Mimi kama Nuru Okanga naongea kwa niaba ya bunge. Pia Raila Odinga aangalie hii bunge. Lazima vijana waajiriwe hapa kazi, kwa sababu wako ndani.
You are very wise.
Hawezi tuambia hayuko ndani, ako ndani. Tuna demand, mimi na demand, I'm demanding in this bunge.
Yeah.
Na demand Mheshimiwa Raila Odinga, kama wewe ni muungwana, angalia wale watu wamekupigania, hawa vijana wa chini.
Kazi mtaani.
Kazi mtaani irudi.
Bas.
Na mimi nikuwa manager wa kazi mtaani.
Hey, Nuru, Orera ward. Orera ward MCA.
Kwa sababu Mr. Speaker, bunge ya Jacaranda, the only bunge, the only bunge Kenya and abroad imejulikana ni hii bunge ya Jacaranda.
Kenya. Yes. Na President Jao.
So lazima Baba Raila Odinga arudishe mkono. Hiyo sio tafadhali. Hiyo nina demand.
Demand.
Kama nyinyi mnaogopa, I'm going to demand.
Yes.
By force, by fire. By force, by Lazima hii bunge baba akuja hapa atuketishe chini.
Fire.
Tuko member 780. Lazima hao 780 baba wakalishe chini awaambie nitawapea ile kitu na waingizia pesa kwa siku.
Bas.
Hata kama ni 500 tutashukuru. Hata kama ni 100 tutashukuru. At least mtu akitoka hapo mwisho mwezi anajua niko na kitu fulani kwa akaunti ya. Mwisho, Mr. Speaker, Mbadi tunamjua, ndio maana alikuwa ananyesha kwa social media anapiga mdomo, kwa sababu alikuwa anajua anapewa CS. Sisi hatutaki viongozi manafiki. Mbadi ni mnafiki. Kwa sababu alijua anaenda kupewa kitu, anaanza kudharau wenzake. Nilisema na ninarudia, Mbadi, you have respect leaders in this country. You have respect Babu Owino.
Yes.
You have respect James Aggrey Orengo.
Yes.
And if you cannot respect,
Yes, we will fire you. You have to respect.
Mr. Speaker, please protect me.
Yes.
I'm not learned very well, but I'm speaking English.
Yes. Jana ukwenda preps
Nuru, endelea.
So, nasema hivi, Mbadi ulikuwa unapiga kelele, unadharau akina Babu Owino, unadharau Orengo na viongozi wengine. Kama umeshajua kuna mnofu yako inakatwa mahali.
na Ruto.
So mtukane.
Mimi Mbadi ni CS wa pesa. Hata nikimtukana hakuna mahali atanipeleka. Hiyo niko sure, labda kwa mchanga na hawezi.
Kama Ruto hajaniua mtu kama Mbadi anaweza ua mimi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Mbadi, ukiahidiwa kitu wacha kuwa na mdomo kama mama ananyesha. Tulia. Wacha kudharau watu.
Mwezi bado.
Mwezi ijaisha. Siwezi ukipewa kesho yako unaweza futwa.
Ndio hiyo vetting iko.
Siwezi sio kazi na hata vetting wajaenda kwa bunge akapitishwa.
Ndio hiyo Mbadi ho.
Inaweza fika kwa bunge waambie Mbadi pack and go home.
Ndio hiyo Nuru Okanga umesema.
So nataka Mr. Speaker, sisi kama wananchi wa Jacaranda na kama vijana, mtu kama nikimalizia kwa huyu former governor wa Mombasa, Mr. Ali Hassan Joho Sultan 001 amepewa upande wa madini kuchimba gold. Anachimba gold.
Mining.
Eh?
Endelea na Omolo. Endelea. Mining, mining, eh. Mining yote, takataka yote.
Eh? Takataka yote yeye ndiye amesimamia Kenya yote, mafuta nini. Sasa mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, mimi sitaki demand mingi kwa Ali Hassan Joho, nataka tu anipee madini tatu, niwe na chimba zangu, naingiza pesa. Sie ati gani? You are asking me very stupid question.
Nuru, malizia, malizia.
So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka nishukuru baba Raila Odinga kwa sababu huyu mzee baba yako hata akuwa mubaya ni baba yako, ni baba yako. Na mimi sisemi Raila Odinga ni mubaya. Saa hii mimi nataka kuwashua Wakenya, Raila Odinga amepatia Ruto pass ya 2027 election. Hiyo ni direct, tusidanganyane. Hata Kalonzo akuja akilia damu, Ruto direct miaka 10. Baba ameshampea pass, hivyo ndio alipea Uhuru. So tupige siasa tukijua mpaka mimi kama venye nataka msie hiyo naenda kupata hiyo nitapata, lakini president baba ameshapea Ruto max. Ruto ni mjanja na Ruto is very learned na Ruto is very wise man. Saa hii Ruto amejua Opiyo Wandayi alikuwa na mdomo kwa parliament, amemtoa kuja huku. Sasa hakuna mdomo, vitu zote zinafanyika parliament. Sasa ni Babu Owino peke yake. So Mr. William Samoei Ruto, sijui mwalimu wake. Why can you give me 3 minutes?
Ah, no.
1 minute. 1 minute please.
We, order, order, order members. Order. Wewe Nuru akiongea ulikuwa unaruka hapo ukishangilia hapa sasa hivi.
Can you give me?
One minute.
Okay, thank you Mr. Speaker for giving me 1 minute. So Ruto anaangalia wale watu wa mdomo mdomo, ndiye anachukua anaweka CS. Ukishawekwa CS hakuna mambo ya kupiga siasa. Mr. Speaker, mimi kwa maoni yangu nilikuwa naonelea hiyo mambo ya sport wangerudishia Ababu Namwamba. Ababu Namwamba alikuwa amejaribu hiyo mambo ya sport. Wanachukua huyu Murkomen, mtu aje ajui kusimamisha mpira. Hiyo ndio shida iko Kenya. Mtu aje ajui mpira ikitoka kwa 11 inafaa iende kwa namba ngapi, ajui. Wanampea sport. So Mr. Ruto, hiyo mambo hiyo hapo mahali pa Murkomen, toa Murkomen kesho, kwa sababu uko na sauti, weka hapo kijana yetu Ababu Namwamba, ama weka hapo Mariga, atafanya kazi mzuri. Thank you Mr. Speaker, and thank you for the Kenyan, and thank you Mr. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. I love you so much and I love you Ida Odinga. Welcome.
So Nuru wewe.